Na Haba, taifa linazungumza.
Shule yetu Tauni tunajivunia, walimu imara Tauni shangilia.
Sauti hizi zinaashiria kuwa na furaha. Ni katika shule ya msingi Town School hapa Tabora.
Imara Tauni shangilia.
Hapo awali mifuko ya sandarusi, mawe pamoja na vigoda ndivyo vilikuwa viti vyao.
Yaani tulikuwa tunapata shida sana.
Mnakaaje sasa? Mlikuwa mnakaaje?
Tuwa tunakaa hivyo hivyo chini.
Tunakaa kwenye madawati, tuna nguo zinachafuka, tunafokewa nyumbani.
Ukifika nyumbani unamwambiaje mama?
Tunakaa chini.
Mama anakuelewa?
Hapana.
Anasemaje?
Anasema hivi, mnakaa chini wapi? Mnacheza tu michezo yenu. Nikamwambia mama, utanionea tu mie, kwa sababu shule yenyewe tulikuwa tunakaa chini.
Wanafunzi hawa wanakiri mazingira mazuri ya kusomea yamekuwa chachu kwa wao kufaulu mitihani yao.
Najisikia raha sana.
Najisikia furaha sana, na wanafunzi sasa hivi watoro wamekuwa wachache sana.
Kuna wanafunzi walikuwa wanatoroka kwa sababu hakuna madawati.
Ndio. Hadi ufaulu sasa hivi umekuwa mzuri.
Hili ni dawati la nani? Mbona naona mengine yana majina. Unajuaje kwamba ni la kwangu hili sio langu? Hili la nani?
Namba. Hizi la kwangu mimi hapa namba 2.
Mna hakika mtafaulu kwa sababu sasa hivi maisha ni mazuri, mnakaa vizuri.
Tuna uhakika.
Sababu hatuna mawazo ya kurudi nyumbani umechafuka utachafuka.
Kwa muda ambao ulikuwa unatumia kufua sasa hivi unatumia kusoma.
Ndio.
Naitwa Mwalimu Victoria Kimambo, mkuu wa shule ya msingi Kiungi. Watoto walikuwa wanakaa chini, hasa watoto wa kike walikuwa wanadhalilika sana, lakini kwa sasa hivi mimi niseme kwamba kwa shule yangu hakuna mtoto anayekaa chini, na bado nina ziada ya madawati 19, nina chumba cha maktaba pale shuleni, kwa hiyo naweka yale madawati.
Aggrey Mwanri ni mkuu wa mkoa wa Tabora. Anasema ushirikiano wa jamii pamoja na viongozi kujituma katika nafasi yao ndio mwarobaini wa tatizo la ukosefu wa madawati katika shule nyingi nchini Tanzania.
Mkurugenzi mtendaji asimame katika nafasi yake, mkuu wa wilaya asimame katika nafasi yake, wale maafisa taaluma wanasimama pale wote wasimame katika nafasi zao, na hizi kamati mbalimbali zikifanya hivyo litakuwa linatondolea hilo tatizo.
Tunajivunia walimu.
Usikose kusikiliza Haba na Haba wiki hii. Naitwa Humphrey Mgonja.
Haba na Haba, taifa linazungumza.